Habari, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Julai 28 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele. Gazeti hili limeandika matukio ya utekaji yawaibua maaskofu, wayakemea, waitaka serikali kuyakomesha na wahusika wawekwe wazi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Mwananchi. Odinga bingwa wa kuingia madarakani mlango wa nyuma. Samia chuo cha ulinzi kutatua changamoto za kiusalama duniani. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Kesi nyingine TLS, vigogo wapewa siku 5 kuwasilisha viapo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Mwananchi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Habari Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia atoa maagizo chuo cha ulinzi, ataka kija na mbinu za kutatua matatizo ya pamoja, ajivunia uwepo wa wanawake nafasi za juu, apigia chapuo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili. Biteko ataka vitendo zaidi nishati, wafugaji wanatamani Tanzania isiyo na migogoro. Habari kamili jipatie nakala hii, nenda katika kurasa ya 7. Ndejembi asema ajenda ardhi na torati. Namna gani Ndejembi amesema? Jipatie nakala hii uweze kufahamu zaidi pia kilichoandikwa hapo. Akatwa kiganja cha mkono kwa wivu wa mapenzi. Mchengerwa, miradi ya uboreshaji miji iendeshe yenyewe. Majaliwa achangia milioni 900 ujenzi kanisa kuu Lindi. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Habari Leo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo limeandika maboresho bandari Tanga yaikosha TASAC, sasa meli kubwa zinapishana kutia nanga, mapato ya panda kwa 30%. Bodi ya wakurugenzi yaipongeza TPA kutekeleza miradi uboreshaji wa bandari hiyo. Dr. Biteko, sekta ya nishati, maneno kidogo vitendo zaidi. Majaliwa achangisha milioni 900 ujenzi wa kanisa Lindi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga. Rais Daktari Samia awataka wahitimu NDC kutumia maarifa kwa nchi zao. Serikali kulibadili jiji la Mbeya kwa miradi ya bilioni 30. Mchengerwa wasema fedha hizo zinakwenda kujenga stendi kubwa ya kisasa, soko ili kurahisisha huduma kwa wananchi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili asubuhi hii ya leo. Wakamata gazeti lingine mkononi mwangu na achana na gazeti wa Machinga kupitia na kutazama kile kilichoandikwa kwenye vichwa vya mbele asubuhi hii ya leo. Gazeti Nipashe asubuhi hii ya leo limeandika kanisa la kiboko ya wachawi Kitanzini lapigwa stop huduma kuanzia leo, sababu zaanikwa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili. Rais Samia asisitiza utafiti kupata majibu matatizo ya kiusalama. Majanga Kariakoo, majengo kukosa hewa. Ndejembi Ridhiwani waanza majukumu kwa kasi. KKKT Diocese Mashariki Ziwa Victoria yapata askofu mpya. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Guardiola kuongeza mkataba mpya Manchester City. Namna gani Guardiola anataka kuongeza mkataba mpya? Hebu jipatie nakala hii ya Nipashe uweze kusoma zaidi kuhusiana na mkataba mpya wa Pep Guardiola. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kutokea visiwani Zanzibar. Gazeti hili limeandika Daktari Samia, tutakisuka chuo cha taifa cha ulinzi. Wahamiaji wa Misri, Niger walioingia Libya warejeshwa makwao. Utafiti kubaini ubora mbegu za mwani kufanyika. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Serikali kuanzisha bima ya wasafiri kwa wageni. Bima gani hii ya wasafiri kwa wageni? Hebu jipatie nakala hii ya Zanzibar Leo kupitia kile kilichoandikwa hapo pia uweze kufahamu. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Mzalendo limeandika Rais Daktari Samia aahidi makubwa. Yapi? Kamata nakala hii. Serikali yafanya mageuzi ya kilimo cha umwagiliaji, wadau wapaza sauti ukosefu maadili kwa viongozi nchini. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mzalendo. Profesa Mkumbo atoa mwelekeo wa dira ya maendeleo 2025. Majaliwa achangia milioni 900 ujenzi wa kanisa. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo limeandika Mpanzu amaliza utata, ateta na aanika dili nzima la Simba. Nabi Gamondi kazi ipo Sauzi, dabi ya Kariakoo kuitesti VAR. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Zuchu amtosa Vani jioni. Habari kamili imeandikwa pia katika kurasa hii ya mbele. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama hapo chini cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zote zitakazokujia hivi punde kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni George Emmanuel, takie asubuhi njema.